Come.
Sawa.
How are you?
Sawa.
Uko hoi?
Oi.
Tuesday.
Mambo.
Fine.
Safari. Happy.
Huh? Mama.
Yes, hiyo ndo kazi yetu kubwa zaidi, kuhakikisha kwamba zile zote za kiburudani tunakusogezea kwa uzuri, kwa undani, lakini kwa uhakika na kwa umakini mkubwa zaidi, si ndio? Wiki hii kuanzia jana, leo pia mazungumzo mengi sana yameendelea kuhusiana na maandamano ya Chadema na nini na nini, watu wengi kukamatwa, waandishi wengi wa habari pia kukamatwa na kupelekwa pia kwenye kituo cha polisi Oysterbay na wengine kupelekwa vituo ambavyo havijulikani by the way mpaka sasa hivi. Lakini hilo sio kubwa zaidi bana. Umeona hiyo video ambayo umeitazama hapo awali? Yes, hiyo video hapo ni ya kwake Diamond, ambaye hapo ni baada ya kutoka kwenye show Songea kule. Baada ya kutoka kwenye show bana, akarudi nyumbani usiku hiyo kama ulivyoona hapo, pia ni usiku. Akaenda akakutana na mama yake ndani, alikuwa anampelekea chipsi, hapo kama ulivyoona na mishikaki hiyo. Kwa hiyo wakati anampelekea akamkuta mama yake ni kama anakunywa maji, si ndio? Anakunywa maji. Kama umeangalia kwa makini, na kama hujaangalia kwa makini unaweza ukarudi pia au ukaendelea kutazama hizo video pia ambazo utaziona hapo, utamuona mamake Diamond bana kama alificha hilo kopo kwa spidi kubwa sana. Yaani alificha ile kopo ili mtu asijue kwamba ni maji ya kampuni gani ambayo alikuwa anakunywa, si ndio? Sasa yote kwa yote, hii kuna maswali mengi sana yameibuka juu ya mama yake Diamond kuweza kuficha hii chupa ya maji. Wengi wamechukulia kama mama yake Diamond sasa hivi ni moja kati ya watu maarufu. Ni kweli ni watu maarufu, lakini Diamond mwenyewe kwenye hiyo video hapo kuna maneno ambayo ameandika hapo, amesema kwamba mama hataki kabisa chupa ya maji ionekane. Kwa sababu gani hataki chupa ya maji ionekane? Kwa sababu hajapewa ubalozi wowote ule, si ndio? Yaani hajapewa ubalozi wa kuweza kuipromote au kupromote hiyo maji na nini. Kwa hiyo ukiangalia ni moja pia kati ya makosa ambayo watu wengi huwa hawapendi kuyafanya. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaipa promotion bidhaa fulani pasipo wewe kujua. Kwa nini nimekuletea hii hapa? Kwa sababu utakumbuka nyimbo nyingi za zamani ulikuwa ukiona baadhi ya vinywaji kwenye video zao, lakini hawajalipwa na hiyo kampuni. Lakini zamani pia ulikuwa unaona hata kwenye nyimbo unaona kabisa logo za TV mbalimbali zikikuwa zinaonekana, na unajua mziki unaishi siku zote. Na video kama hii na unaweza ukaiona ni clip ambayo inapita, lakini ni clip ambayo itaishi, itaishi, itaishi. Kwa hiyo mamake Diamond hataki kufanya makosa kabisa yani kwenye masuala kama hayo. Kwa sababu gani hataki kufanya makosa? Kwa sababu yeye ni moja kati ya watu maarufu, ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa, ni moja kati ya watu ambao wakifanya jambo mambo yanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo nikasema nikusogezee hii hapa. Kwa hiyo nimekusogezea kwa sababu gani? Hili na wewe pia kwenye harakati zako, kwenye mambo yako pia ambayo unayafanya, unatakiwa uwe makini sana. Unaweza ukawa una promote kitu pasipo wewe kujua. Umekifanya tu, mwisho wa siku watu wanakiona na watu wanapendezwa nacho na watu wanataka kufanya kama wewe. In case kama haya maji yangeonekana, naamini kabisa maji haya yangeuza sana. Chupa hii watu wengi sana wangeitafuta, wangesema kwamba familia ya kitajiri ya masuperstar kama kina Diamond nao wanatumia maji haya, basi na mimi ngoja niyatumie maji haya. Nikasema nikusogezee hapo. Lakini tukushukuru sana kwa wao ambao unaendelea kutufuatilia, lakini kwa ambao tayari umesha subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV. Kama hujafanya hivyo, basi unaweza ukafanya hivyo ili kujihakikishia uhakika wa kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbali mbali. Lakini wakati huo tunasubiria ngoma ya Diamond akiwa amemshirikisha msanii yoyote yule ambaye alisema kwamba itakuwa ni surprise.
Ndugu yangu pia. Malangote.